Yesu akamuuliza, "Jina lako ni nani?" Akamjibu, "Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tuko wengi." Akamsihi Yesu sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Palikuwa na kundi kubwa la nguruwe lililokuwa likilisha karibu kando ya kilima. Wale pepo wachafu wakamsihi Yesu wakasema.
Simamia hapo kwanza.
Amen.
Kuna kitu nataka uelewe hapa. Nataka kwenda polepole. Uweze kuelewa ukiwa katika maombi inafaa uombe namna gani. Yesu akauliza ule pepo, jina lako nani? Akasema jina langu ni Legio. Legio inamaanisha kwa lugha ya Kiebrania tuko wengi. Jina langu ni jina la madeni. Sasa wewe roho ya madeni na kuamuru ondoka. Hivyo ninafaa mtu aombewe.
Amina.
Jina lako nani? Jina langu ni pressure. Wewe pressure, ninakuamuru mtoke mtu uende.
Amina.
Jina langu ni nani? Jina langu ni ombaomba. Ninakuamurisha muache huyo uende. Sasa kinachokemewa itaje kwa majina. Wewe roho ya madeni, sikia neno hili. Ninakuamurisha kwa jina la Yesu Nazareti, nitoke uende kule mahali unatakana kwenda, kule kuzimu.
Amina.
Mfuate yeye aliyekutuma na reverse.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hiyo ndio maombi simple tu, lakini kwenda bakaba hapana. Akamuuliza jina lako nani? Akamwambia jina langu Legio, manake tuko wengi. Walikuwa pepo wengi, wanakata zile minyororo, wanakata zile kamba na wanaishi makaburini. Huyu mtu alikuwa na pepo ya mtu aliyekufa. Watu waliokufa walimfanya kuwa storm, wakamfanya kuwa kichaa, wakamfanya kukula sana. Si mnaona mwendazimu kichaa anakula sana, maana yake wako ndani wengi. Kichaa ana nguvu, maana yake wako wengi. Pressure, hawataki ukule chakula kizuri, hawataki ufunge, watakwambia kwamba usifunge. Hata kuna pepo wa ulcers. Ulcers ni pepo mjinga mpumbavu. Ulcers ni pepo ambaye sio uombezi. Ukitaka kufunga nakwambia si uko na ulcers usifunge. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ushaona wakati sasa unataka kuolewa, kuna mtu anauliza na hii familia waolewangi, anapeleka vitina, huyu alitoka kwa ndoa hii nini. Hili ni pepo ya divorce inazidi kuenea. Inafaa kuiambia wewe mtu wa roho ya divorce, niachilie, enda kuzimu. Yesu akamwambia Petro, Petro akamwambia Bwana usiseme hivyo utauawa. Akasema namna gani? Na kuamuru wewe shetani, rudi nyuma yangu. Kuna wale watu ukisema nataka kufanya biashara, anakuuliza utaweza kweli? Mwambie wewe roho ya upingamizi, kuanzia sasa rudi nyuma yangu, nitaifanya kwa jina la Yesu. Umeelewa maana nimekwambia usiwe na marafiki wengi. Kaa na rafiki ambaye atakwambia tufanye maendeleo. Si rafiki anayekuletea fitina kila siku. Wewe wamekuongea, chapa huyo kofi. Maana atakuletea roho ya umaskini. Umekaa kwako umetulia na kumbe nimesikia wamesema. Hule si rafiki wa maendeleo. Hule atakutia katika roho ya umaskini na madeni. Lakini rafiki ambaye anakuambia kwamba tuweke kampuni, tufanye 1 2 3, tuweke hii, huyo ndio rafiki.
Amina.
Huyo ndio Mungu ameongelesha kukuja kwa. Lakini rafiki wa kukuletea maneno, huyo anakuwa kiroho na anakuwa kiimani. Wachana na mtu kama huyo.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Malizia maandiko.